Ni asubuhi nyingine tena inayompendeza Mwenyezi Mungu. Leo tumepita katika eneo lingine tena kuangalia hamsha hamsha ya wana Simba. Kwa kweli chama liko vyema, chama limetulia, chama limekaa sawa. Hey, mimi Raha Matola, mtangazaji wako wa kipindi cha Jicho Langu, nimefika eneo hili hapa na hawa ndio wenyewe sasa. Angalia wana Simba wenyewe, mkongwe wa wakongwe hapo sasa, hapo sasa. Angalia vituko vyao, vituko vimeanza leo. Ehe.
Wekundu wa Msimbazi Sports Club, wanachama, mashabiki, leo ni leo, siku ya kilele, kesho kuadia kwenda pale Taifa. Kama kawaida leo tunafika pale Zakhem hospitali kufanya mambo ya ujamii katika tawi letu la Mbagala Kibonde Maji B.
Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Sisi ndo wale ya jamani wenyewe wenye nchi yetu. Ukizungumzia Simba Sports Club ndio timu pekee Tanzania iliyobakia. Ndio maana hata wenzetu mwaka jana ile walisema tena Zanzibar, nilikuwa sijaelewa maana yao ni nini. Sasa nimepata jibu lao. Kumbe walikuwa wanataka kwenda kule Zanzibar kushiriki ligi ya Zanzibar, wale mabwana kumbe uwezo wao umeshuka. Yaani inafanana na Wazanzibari. Na ukitaka kulijua hilo, angalia katika michuano ya kimataifa. Azam ameshinda, Biashara ameshinda, lakini timu tatu za Zanzibar zimefungwa.
Wao wamepigwa. Wamepigwa.
Ikiwa mojawapo ndio wao.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana mhamasishaji.
Hilo ndio lisema kwa wao na kwenda Zanzibar kushiriki kwa sababu uwezo wao ndio umefanana na wale kule. Sisi watuachie wenyewe.
Ndugu yangu, ndugu yangu,
Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Tunaweza tuwezi? Sisi ndo asisi. Ukizungumzia Simba Day ndo Simba. Sisi ndo waanzilishi.
asante sana. Haya ndugu yangu, habari za leo ndugu yangu.
Habari za leo mzuri.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Sani Kawambwa.
Naam, wewe hapa katika tawi hili la Simba, wewe ni nani?
Yeah. Mimi ni katibu wa muda. Kishina kama unavyokiona, kishina kiko kwenye maandalizi, ndio kwanza tunaanza safari hii. Lakini amsha amsha tujaianza leo. Tumeanza muda mrefu na mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unasemeaje siku ya kesho hiyo sasa ndugu yangu?
Yaani siku ya kesho iache kama siku ya kesho. Sisi ndo waanzilishi. Ukizungumzia tamasha la Simba Day sisi ndo waanzilishi. Japo wamejifanya kubadilisha kwa muda eti ndio jifuta oh siku ya wananchi. Hakuna siku ya mwananchi bwana. Wananchi hana siku. Umeona?
Kiongozi, habari za leo?
Safi, habari.
Baba unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mohamed Kasambula, ndo mwenyekiti wa muda wa kishina hiki cha mashabiki Kibonde Maji B.
Na wewe hapa ni nani hapa? Naam. Wewe unasemaje hiyo amsha amsha kuanzia siku ya leo hiyo?
Sisi amsha leo tunaanza rasmi, na leo kwa ujumla Temeke mzima matawi yote ya Simba tunakutana viwanja vya Zakhem, na baada ya hapo tunaenda hospitali ya Rangi Tatu kwenda kufanya usafi kwa pamoja. Kwa hiyo wote kwa pamoja tutakuwa hapo waje kuona namna ya mpira wa miguu unavyoendeshwa kwa sasa.
Aha! Kaka, habari za leo kaka.
Ndio.
Naona bendera nyekundu.
Salama kabisa.
Ehe, unasemeaje bendera nyekundu hiyo?
Hii bendera nyekundu yenyewe ndio babu kubwa.
Acha bwana. Acha bwana.
Hii ndio Msimbazi yenyewe.
Haya, hiyo siku ya kesho umejipangaje pangaje ndugu yangu?
Hii siku ya kesho hamshamsha itakuwa babu kubwa.
Acha bwana wewe. Asante sana, asante sana. Kiongozi, habari za leo ndugu yangu.
Ya, habari safi tu.
Na kuona ndani ya Singland pia.
Nipo ndo mwana Simba halisi.
Ehe, unaisemaje Simba hiyo?
Simba kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maneno Wilbert Musa.
Ehe.
Mkazi wa Kibonde Maji B. Ndo kwenye tawi ndo mji wangu mimi.
Wewe ndio mji wako.
Nimejitolea.
Acha bwana.
Tangu enzi ya mwenyewe mzee Wilbert Musa mpiga ndonga wa zamani.
Wacha.
Ngome jeshini. Kwa hiyo nimeamua kuhamasika kama mzee wangu alivyokuwa Simba na familia yangu yote Simba. Nimeweka tawi nyumbani.
Unasemaje kuhusiana na wale majirani zetu wa rangi ya kijani wale?
Hao majirani wa rangi ya kijani wale wanabaki hapo hapo. Watasikia tu katika msimu huu tena. Na sisi ndo tumeamka.
Bwana.
Tumeamka kindakindaki.
Wewe ni pasi hapa, mimi na pasi.
Sisi tumeamka.
Na ndugu mwandishi, kwa kuongezea, umeona ile nyumba ile?
Ah,
Umeona ile nyumba?
Naam, ile pale. Ile pale.
Ile nyumba lishawahi kuja kombe la ligi kuu Tanzania bara ndani
La ligi kuu
kombe la
ya
Tanzania bara.
chai, kombe la chai, sio kombe la mpira
mtaa huu.
Baba unasemaje?
kombe.
Angalia jamaa zako wanakukandia wewe.
Hao ongee nini hao na lolote. Sisi kesho tunapindua meza.
Kofia inamuumbua huyo wetu tu.
Tunaonesha. Oya, hii kofia Chelsea sio Simba.
Huyu kofia inamuumbua.
Oya, kofia Chelsea.
Kofia huyu inamuumbua.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu? Unasema wewe Agashi.
Mimi naitwa Akashi. Akashi Sterling wa Kihindi, yani shabiki mmoja ya Yanga yani takatifu. Kesho tunapindua meza.
Mnapindua meza.
Tunaonesha maajabu kesho.
Wapi mtainua meza?
Nigeria huko tunaonesha maajabu.
Lakini tunaona tuna tawi lenu liko hapa linaitwa Kibonde Maji. Ehe, wewe ni nani katika tawi hili?
Mimi ni mshabiki wananchi.
Yes.
Na sisi tunajiamini kesho tunaenda kuonyesha maajabu huko.
Sasa wenzako kesho wana siku yao na wana jambo lao.
Balaa.